Simba Sports Club versus Mwadui FC uwanja wa Taifa leo hii jijini Dar es Salaam, ikiwa basi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya bingwa mtetezi Simba Sport Club dhidi ya Mwadui FC kutokea kule Shinyanga. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa mwisho Simba kushinda kwenye uwanja wake wa nyumbani ulikuwa ni dhidi ya Singida United, ambapo Simba ilishinda mabao 8-0. Tangu Februari 22, 2020 Mwadui hawajawahi kushinda mchezo nje ya dimba la nyumbani. Mara ya mwisho inapata ushindi uwanja wa ugenini ilimfunga Mbao FC katika dimba la CCM Kirumba. Lakini katika michezo mitano ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwa upande wa Simba, imefunga jumla ya mabao 14 na kufungwa mabao 4. Mwadui yenyewe imefunga mabao 5 kwenye mchezo mitano ya mwisho na kufungwa mabao 4. Kila timu imeshinda michezo mitatu kwenye mechi tano za mwisho. Simba imepoteza mmoja na kutoa sare mmoja, huku Mwadui ikipoteza michezo miwili katika michezo mitano katika mechi tano za mwisho. Oktoba 30, 2019 Mwadui ilikuwa timu ya kwanza kuondoka na pointi 3 mbele ya Simba kwenye msimu huu wa 2019 2020 kwa bao la Gerard Matias, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Lakini mechi zote tatu ambazo Simba imepoteza msimu huu basi iliweza kufungwa bao moja na mabao yote yamefungwa kipindi cha kwanza. Karibu basi tuweze kukupa burudani safi ya soka kutoka kwenye dimba hili live kabisa kupitia Dream Online TV kuanzia saa 10 kamili alasiri, tukianza kwa makeke kweli kweli. Sasa habari iliyonifanya nije hapa basi ni kwamba basi siku hii hapa ya leo nikukumbushe tu kwamba kile kipenga kitakapopulizwa basi mtanange huo utaruka live. Lakini pia kuna alichokisema Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba siku hii hapa ya leo basi Ndanda pia atakuwa na kipiga dhidi ya Biashara United kule dimba la Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Na uwanja tayari sehemu za majukwaa itifaki na zimezingatiwa kwa kuweka alama mita moja moja. Lakini pia siku hii hapa leo kutakuwa na mchezo wa KMC versus Ruvu Shooting. Lakini siku hiyo ya kesho kutakuwa kuna mtanange mwingine ambao unasubiriwa kwa hamu, Yanga akiwa anamkaribisha Azam FC. Basi kuelekea mchezo wa Simba Sport Club akiwa anamkaribisha Simba Sport Club akiwa anamkaribisha Mwadui FC, wakiwa wana usongo kweli kweli. Mchezo wa kwanza walipoteza kwa kufungwa bao moja mbele ya Mwalimu Patrick Aussems, lakini mchezo wa pili waliweza kukutana kwenye kombe la FA, japokuwa Simba ndiye aliyeshinda bao moja, lakini lilikuwa ni bao la mbinde kweli kweli. Bao hilo basi walitoka nalo jasho, walitolewa jasho kweli kweli, ndipo ambapo wakaweza kuwatoa Mwadui na kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Sasa leo hii hapa wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mara ya kwanza, lakini pia wakiwa wanataka kulipiza kisasi, huku Mwadui wakiwa wanataka kuendeleza heshima yao, na tunajua basi hawataki utani kabisa. Sasa kupitia mchezo huu hapo, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, tunakumbuka mechi iliyopita ambayo ilipigwa weekend iliyopita, basi nikukumbushe tu kwamba Clatous Chota Chama hakuweza kuwa katika kikosi cha Simba kwa kuwa alikuwa amechelewa kutua nchini na sababu zote zikiwa basi ni kwa ajili ya kufungwa kwa mipaka, lakini aliweza kufika. Kwa hivyo hakuwa yupo na program sawa na wenzake, isingekuwa rahisi kwa mwalimu kuweza kumpanga. Lakini basi siku hii hapa leo tuna uhakika 100% Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ataweza kupangwa kunako kikosi. Sasa ametuthibitishia na hilo na ameweza basi kupost picha ya moja ya mchezo walipokuwa wakicheza na Mwadui Football Club kutokea kule Shinyanga. Clatous Chota Chama akifanya yake uwanjani and then akaweka caption ambayo inatia matumaini sana mbele ya mashabiki wa Simba. Ameandika hivi: Watapambana lakini hawatashinda, karibuni uwanjani. Watapambana lakini hawatashinda, karibu uwanjani. Hiyo ni kauli ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka aka Triple C, akiwa basi ametuwekea ametupa matumaini, amewapa matumaini hayo hapo basi mashabiki wa Simba, na tunaamini basi siku hii hapa leo tutaweza kumshuhudia kunako kikosi cha kwanza, na kikosi pia tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kama ambavyo ilivyo kawaida yetu. Basi embo tukapate kucheki maoni ya wadau wenyewe wana yapi hasa ya kusema, hususan kwa caption hiyo ambayo ameweza kuiacha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Anaitwa Official Tuno anasema hii caption inatibu msongo wa mawazo, aka hashtag nguvu moja. Lakini mwingine anasema mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anaitwa Zakaria Leonard anasema nakumbuka uliwapiga goli la Ulaya katika mechi ya FA na kuaminia mkali. Lakini ni kuambie huyu hapa anaitwa Mohamed Hatibu anasema umeandika wewe kweli, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa anaitwa Dadi anasema sasa kama Chama amesema mimi nani mpaka nibishe. Lakini huyu hapa anaitwa Bakari Mwajuma anasema mwamba kama mwamba kaongea. Huyu hapa anasema mwamba kasema mimi ni nani hadi nibishe. Yeye anaitwa Mkorea Wani. Huyu hapa anaitwa Lugebe Kasimu anasema twaja msituangushe. Lakini huyu hapa anaitwa Really Alinei anasema I hope leo you will be there. Let's go champion. I'm on number one admi Simba fans group. Lakini huyu hapa anasema mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema Chama. Huyu hapa anaitwa Omo anasema Rock of Lusaka. Huyu hapa anaitwa Remy Bogarmi anasema fanyeni kweli mwanangu. Huyu hapa anaitwa Yusufu Amani anasema Triple C fire. Huyu hapa anasema tumekusikia mwamba. Huyu hapa anasema nakukubali mwamba. Anaitwa Omi anasema kazi kazi ufundi. Huyu hapa anaitwa Almereki Bet anasema Chama baba nataka maufundi yako leo tuposti kaka. Huyu hapa anaitwa anasema mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema Chama kasema. Lakini anaitwa MG Mate anasema huyu anafanya matangazo yake. Huyu anaitwa David Mkulago anasema braza, kumbe Kiswahili kipo vizuri sana. Of course amekaa Tanzania kwa muda mrefu, kwa hivyo Kiswahili lazima kiwepo. Huyu hapa basi anaitwa Jacobo anasema show us what have mwamba wa Lusaka. Hizo ni baadhi za comment za wadau mbalimbali basi kutokea katika posti ambayo ameweza kuiposti mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Yeye ameshasema wewe ni nani mpaka uweze kubisha. Cha msingi stay tuned na sisi Dream Online TV kusubiria mishale hiyo saa 10. Kama tu hauwezi kufika uwanjani, burudani na kabumbu utalishuhudia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Hebu niende basi kidogo kwa mashabiki wangu wa Dream Online TV na wenyewe niwaangalie kina nani hao ambao wapo pamoja na sisi. Anaitwa Elias Nyondo, tumekupata brother, shout out to you. Gladness Msamba tumekupata. Witi Kitila, shout out to you mami, tumekupata. Lakini Mina Mlihani, tumekupata, tupo pamoja, tunatambua uwepo wako. Alex Dismas pia tumekupata, tumeona siku hii hapa leo unafuatilia sana habari zetu, tunatambua pia uwepo. Karimu Msosa pia tumekupata, lakini Christopher Rajabu tumekupata vizuri kabisa, tunashukuru kwa uwepo wako. Omari Omari, Elizabeth John mami tumekupata. Azori Frey pia tumekupata, na tunatambua sana tu uwepo wako. Wadau ni wengi, tunapenda sana kuwa na nyinyi. Nikodemu tumekupata. John Msaga tumekupata. Ayubu Suleiman pia tumezidi kutambua uwepo wako. Ali Kiwambo tumekupata. Mohamed Mustafa, Octavian France pia tumekupata. Moses Jeyara tumekupata. Bryson Shao tunatambua uwepo wako. Jamali Zubeir tunatambua uwepo wako. Elias Ibrahim pia tunatambua uwepo wako. Yusuf Rashid tunatambua uwepo wako. Abdalla Shane tunatambua uwepo wako sana sana sana. Lakini Pia shout out to you Afro Rango, Anisia Paul, tunatambua uwepo wako, lakini nipende pia kutambua uwepo wa Buruani, Bushiri pamoja na Elias Nyondo. Basi mimi niseme tu mmetisha kinoma noma. Nikusi tu endelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa zote kali kutokea katika kiwanja cha Taifa jijini Dar es Salaam. Pia siku hii hapa leo tutaruka live kabisa. Nikusi tu usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza mara moja and then itakuja kengele. Ile kengele pia unatakiwa uibonyeze mara moja, alafu baada ya hapo basi tayari utakuwa umeshajoin na sisi kwa kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Ninakuletea mchango mzima huu ni Sport Lady, binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Ray Kavishe Sport Lady utakuwa hujakosea. Pia nifuatilie kunako mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Facebook pamoja na Instagram, lakini pia kule TikTok mtanipata kwa jina moja tu la Ray_Kavishe, mtakuwa mmetisha kinoma noma. Pia unaweza kutufuatilia katika page yetu ya Dream Online TV, Instagram @DreamOnlineTV. Nikutakia wakati ule mwema kwako, endelea kukaa karibu na sisi kwa habari za kimichezo zaidi.